Herode Mkuu alikuwa ni mwanadamu wa kawaida kwa mujibu wa hadithi ya Krismasi. Herode alikuwa ni mfalme mwovu aliyemwona mtoto Yesu kuwa ni tishio na alitaka kumuua kabisa. Herode Mkuu hakuwa Myahudi kamili. Alizaliwa mwaka wa 73 kabla ya Kristu. Babake mzazi aliitwa Antipa, ilhali mama yake Cyprus, binti wa kiongozi wa Kiarabu. Herode Mkuu alikuwa mpiganaji aliyetumia faida ya mashindano ya kisiasa ya Kirumi. Alipata kibali kutoka kwa Octavia, ambapo Octavia baadaye alikuja kuwa mfalme almaarufu Augustus Kaisari. Alipokuwa mfalme, Herode Mkuu alianzisha mpango wa kulitamani jiji la Yerusalemu na bandari ya Kaisari iliyofahamika kama Baada ya Mfalme. Wanaume wenye hekima kutoka mashariki walikutana na Herode Mkuu katika safari yao kwenda kumwabudu Yesu. Alijaribu kuwadanganya akitamani kujua mtoto amezaliwa wapi. Wakati wa kurudi, walipitia njia nyingine, maana walionywa katika ndoto. Yosefu naye alionywa katika ndoto na malaika amchukue Mariamu na mtoto na kukimbilia Misri. Herode Mkuu alipogundua kuwa amedanganywa, alikasirika sana na akaamuru kuuawa kwa watoto wote wa kiume wa umri wa miaka 2 kushuka chini. Yosefu hakurudi Israeli mpaka Herode alipokufa. Herode Mkuu alitawala miaka 37. Ufalme wake uligawanywa na Warumi kati ya watoto wake watatu. Mwanawe Herode Antipa alikuwa mmoja wa washauri katika kesi ya kuuawa kwa Yesu. Herode Mkuu alikuwa ni mkatili. Alimuua baba mkwe, wake zake 10 na pamoja na watoto wake wawili. Herode Mkuu alitawala Ashkeloni iliyo kaskazini mwa Palestina na bandari ya Mediterania. Alikuwa mkuu wa mkoa na hatimaye akawa gavana. Mengi kuhusu Herode Mkuu ni katika kitabu cha Mathayo 2 mstari wa kwanza hadi 22 na pia katika Injili ya Luka Mtakatifu kwanza haya yake ni ya 5. Baba ya Herode Mkuu aliitwa Antipa na mama yake Kuthro. Herode Mkuu alikuwa na wake 10. Wa kwanza Doris, wa pili Mariamu, wa tatu Mariamu wa pili, wa nne Malthake, wa tano Cleopatra ambaye alikuwa ni asilia ya Myahudi, wa sita Palasi, wa tano, wa saba Fahedra, wa nane Elipisi na wengine wengi. Watoto wa Herode Mkuu walikuwa Herode Antipa, Filipu, Alchela, Aristobalase na Antipa. Niite MC Tamasha Kaka, mwalimu wa neno na Injili inazinika. Shukran jazira.